Ni mwanadamu, ni binadamu, niwezeshe nijiamini ili niwe bora, nielekeze nifanye nini, nionyeshe njia, nifundishe taratibu, nielekeze njia, nataka nibadilike, nionyeshe njia, nifundishe taratibu, nielekeze njia, nataka nibadilike, nionyeshe njia, nifundishe taratibu.
Halo, jambo Tanzania, jambo watazamaji wote wa Star Television mnaonisikiliza kutoka Afrika Mashariki. Nazungumzia Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda na Burundi. Kwa mara nyingine, timu yako ya Amka na Badilika inakukaribisha katika kipindi ukipendacho sana, kipindi cha Amka na Badilika. Amka na Badilika, Wake Up and Change, kinachokuijia kupitia Star Television kila siku ya Jumapili kuanzia saa 11 na nusu mpaka saa 12 na nusu na kurudiwa kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 9 na nusu mpaka saa 10 na nusu. Mtazamaji, kumbuka ni katika kipindi cha Amka na Badilika unapata wasaa wa pekee wa kuhamasishwa na kutiwa moyo katika mapambano ya maisha. Katika kipindi hiki unapata faraja na kujifunza mambo mengi sana ambayo yanaweza yakabadili kabisa maisha yako na kuletea mafanikio makubwa yasiyo na kifani. Hilo linawezekana kupitia wadau mbalimbali na wataalamu tunaowaalika katika studio zetu kuelezea changamoto za namna mbalimbali ambazo wale waliofanikiwa wamezipitia katika maisha, na sisi kupitia kwao tunaweza tukajifunza nini cha kufanya ili nasi tuweze tukafanikiwa katika maisha yetu. Kipindi cha Amka na Badilika ni cha takribani muda wa saa moja ambapo tutazungumzia miradi ya namna mbalimbali. Mtazamaji, napenda kuchukua fursa hii kukuomba sasa umwalike mwenzako aliye mbali na kumjulisha kipindi cha Amka na Badilika kiko hewani ili naye apate kufaidi. Karibuni sana watazamaji. Mtazamaji, timu yako ya Amka na Badilika inapenda kukujulisha kwamba semina zetu ambazo tumekuwa tukiziendesha katika mikoa mbalimbali Tanzania zimeanza tena. Baada ya kumaliza semina katika jiji la Dar es Salaam, sasa tutakuwa katika jiji la Mwanza siku ya tarehe 8 mwezi wa pili mwaka 2015 katika hoteli ya Gold Crest katika jiji la Mwanza. Semina hiyo itaanza saa 4 asubuhi na itaendelea mpaka saa 2 usiku. Na katika semina hiyo, mtazamaji, tutajifunza mambo mengi ikiwepo kilimo cha kisasa chenye tija katika greenhouse. Pia utapata nafasi ya kujifunza kilimo cha uyoga, ufugaji wa samaki, ufugaji wa kuku chotara, ufugaji wa kware, ufugaji wa nyuki na miradi mingine kadha wa kadha ambayo ina tija kubwa sana katika maisha yako. Kama nia yako ni kuhudhuria katika semina hizi, basi wasiliana na namba inayohusika ya Amka na Badilika ili uweze ukajisajili, manake siku zote nafasi zinakuwa ni chache sana. Karibuni sana watazamaji. Naam, watazamaji, siku ya leo basi tunao heshima kubwa kutoka timu ya Amka na Badilika kuwakaribisha katika kipindi hiki cha Amka na Badilika, ambapo siku ya leo tutakuwa tukizungumzia ufugaji wa samaki wenye tija, ufugaji ambao unaweza ukakutoa katika umaskini na kupeleka katika maisha ya neema. Naam, basi napenda kuchukua fursa hii kumkaribisha Bwana Hamisi Kimbatikwa, mjasiriamali na mfugaji wa samaki kutoka Tandika. Karibu sana Bwana Hamisi.
Asante sana mheshimiwa.
Nashukuru sana.
Asante.
Naam, lakini pia napenda kuchukua nafasi ya pekee kumkaribisha Dr. Christowell Zefania ambaye ni mtaalamu wetu wa mifugo. Dokta, karibu sana.
Asante sana.
Jamani, kwa heshima na taadhima napenda kuwakaribisha katika studio zetu za Amka na Badilika. Nyie siku ya leo ni wenyeji wetu.
Asante sana.
Asante sana, nashukuru.
Asanteni sana.
Kwa jina anaitwa Hamisi Abdu Kimbatikwa, kwa jina la utani anaita Mwenye. Mimi naishi Tandika katika wilaya ya Temeke, mkoa huu wa Dar es Salaam. Mimi ni mfanyabiashara ndogo ndogo, mjasiriamali mdogo, nafanya biashara za kama machinga na pia ni mfugaji wa samaki ambaye nafugia samaki wangu maeneo ya Vikindu katika wilaya ya Mkuranga.
Asante sana, karibu sana Bwana Hamisi, na jisikie uko pamoja nasi.
Asante sana.
Naam, napenda kugeukia kwako sasa Dokta ambaye napenda kukuita Dokta Ubora.
Asante.
Karibu sana uweze kujitambulisha ili watazamaji wetu waweze wakakufahamu. Karibu.
Asante sana. Jina langu linaitwa Christowelu Julius Zefania. Mimi ni afisa mifugo. Lakini kazi ambazo nafanya ni kuhamasisha vijana kwa habari ya masuala ya kujihusisha kijasiriamali kwenye masuala ya kilimo na ufugaji. Yeah.
Asante sana Dokta, pia karibu sana katika studio. Naam, Bwana Hamisi, ningependa kuanza na wewe.
Ndio.
Hamisi, wewe umekuwa ni mfuatiliaji wa vipindi vyetu kwa muda mrefu, na kupitia vipindi vyetu vilivyopita na media mbalimbali ukahamasika kufuga samaki.
Ndio. Ndio.
Lakini kitu kilichotufanya sisi tukute hapa studio, Bwana Hamisi, wewe ni machinga.
Ndio, ndio.
Umeshanielewa? Hivi machinga unawajua wewe?
Sawa kabisa. Ndio.
Machinga wanaaminika kwamba ni wale wafanyabiashara wadogo wadogo ambao wengi kwa mawazo yao finyu wanafikiri ni watu ambao hawawezi wakafanikiwa katika maisha.
Ndio. Ndio, ndio.
Wewe umeweza kujenga mabwawa makubwa mawili ambao watu wenye vipato vikubwa hawawezi kufanya hivyo.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Sasa bwana, mimi nataka uniambie ukweli pamoja na watazamaji wangu.
Sawa kabisa.
Utueleze ukweli kabisa.
Ndio.
Wewe umeanzaje shughuli zako hata ukaweza kupata pesa za kutengenezea mabwawa? Hebu tueleze. Karibu sana.
Sawa sawa. Ni kweli mimi ni mfanyabiashara ndogo ndogo aina ya machinga. Maana hapo mwanzo kabisa nilikuwa ninazunguka kwenye minada. Nilizunguka kwenye minada kwa muda mrefu. Kama unavyojua minada, unakwenda minada inategemea mazao mashambani na kwa vipi, mengine unapata, mengine na vipi. Baadaye nikaanguka. Nilipoanguka kuna ndugu yangu mmoja akaniwezesha. Akaniambia, bwana, wewe usitembee sana kwenye minada huko. Chukua huu mtaji tujaribu kwanza kukaa hapa hapa. Kweli akaniwezesha yule bwana, alinikopesha shilingi milioni 1. Biashara yangu mimi niko Tandika pale nafanya biashara ya urembo. Kawaida yangu kila siku asubuhi natoka Tandika nakuja Kariakoo mitaa ya Mchikichi na Rung'ombe, nachukua kule bidhaa zangu hizo napeleka Tandika nauza. Ni sio sehemu rasmi kwa sababu nina mabanda mabanda tu natengeneza mambo ya kimachinga yanapokuwa. Kwa hiyo pale nauza, jioni nafunga, nakusanya, naficha sehemu, kesho narudia tena ndio mpango wangu ninavyoenda mzunguko wangu wa kila siku. Kwa hiyo nilipohamasika na biashara hii ya ufugaji, nikaona kwamba mimi nijiwekee lengo. Kwa sababu kwamba biashara hii kwanza sipo sehemu rasmi, vile vile na familia, kwa hiyo nataka watoto kusomesha na nini. Kwa hiyo sehemu kama unapokuwa hapo rasmi wakati wote inaweza likatokea. Nikaona kwamba nitafute ubunifu huu ili katika hali ya kujiongezea kipato. Mimi nilihamasika ufugaji huu wa samaki. Sasa nikaona kwamba nijiwekee lengo ili nianze ufugaji huu wa samaki. Ufugaji wa samaki nilichogundua kwamba ili ufikie kwanza lengo lazima upate eneo. Kwa hiyo nilidunduliza hela yangu baada ya kujua kwamba na nia yangu kufanya kufugaji, nilianza kuweka lengo la kuweka pesa kidogo kidogo. Kwa hiyo ninachopata faida na ficha, nikipata faida na ficha, niliweka karibuni mwaka mzima, nikapata hela ya kutosha kama milioni 10 hivi. Nikatafuta eneo, nikapata eneo maeneo ya Vikindu. Vikindu ipo maeneo ya Mkuranga, kutoka Rangi Tatu kwenda Vikindu ni karibu sana, ambapo unaweza kutumia kwa nauli kutoka Mbagala mpaka Vikindu nauli ya shilingi 500 tu mpaka unafika katika eneo langu. Nilipopata ile eneo nikaanza sasa kudunduliza tena katika kujiwekea pesa ya utengenezaji pale, uchimbaji.
Na pamoja na matofali na simenti. Nikaikaeka, maana ilichukua karibu ni miaka 2 hapo. Hilo zoezi nalifanya. Nikaweka tena, nacheza upatu, nikipata cha kwangu nakificha, nakiweka naficha. Sasa nikaanza sasa process, kwa sababu eneo langu nilipata lile kulikuwa na mchanga pale pale. Nikaanza kutafuta vijana wenzangu kama kuhamasisha, jamani tunataka mimi nifuge hapa lakini lazima tuwe pamoja. Uchimbaji mwenyewe nilishiriki.
Safi sana. Nashukuru sana. Hongera sana. Bila shaka hiyo ni historia ambayo inatia moyo na hata vijana wanaotusikiliza kwamba kumbe inawezekana.
Asante sana. Sawa kabisa.
Haijalishi wewe ni nani, unafanya biashara gani, umesoma au hujasoma, siku zote mtazamaji, katika maisha kitu muhimu kuliko vyote ni kuwa na malengo, kuwa na ndoto. Na hapa tunashuhudia mwenzetu kijana Hamisi ameweza kufanikisha malengo yake, japokuwa yeye ni mfanya biashara ndogo ndogo. Je, unasubiri nini mtazamaji? Na wewe pia unaweza kufanikiwa. Asante sana Bwana Hamisi kwa mambo makubwa ambayo umefanya.
Asante sana. Asante sana.
Bila shaka wewe ni chachu kubwa kwa vijana wa Kitanzania.
Nashukuru sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Naam. Sasa nakuja kwako Dr. Ubora. Tutazungumza kwa kirefu, tutamsikia Bwana Hamisi nini ambacho anafanya kama tulivyokuwa tumemtembelea shambani kwake. Lakini ningependa kujua kutoka kwako kama mtaalamu wa mifugo,
Ndio.
tunapozungumzia ufugaji wa samaki, kwa ufupi sana, kwa faida ya watazamaji wetu, tuna maana gani? Karibu sana.
Ya, tunapozungumzia masuala ya ufugaji wa samaki ni tofauti kabisa na tunavyoelezea samaki wale ambao wako kwenye maziwa labda, wako baharini au wako kwenye mito.
Ndio. Okay.
Kufuga samaki inamaanisha kwamba mtu anatakiwa awe na eneo, alafu awe na maji.
Okay.
Akishakuwa na eneo, anatakiwa achimbe bwawa. Akishachimba bwawa, lile bwawa anatakiwa lirutubishwe. Unarutubisha bwawa, ambao ukirutubisha bwawa kuna chakula cha asili cha samaki mle. Alafu vile vile unamlisha samaki, anatakiwa apate samaki chakula. Ni tofauti na samaki ambao wako kwenye maziwa au kwenye bahari au kwenye mito, wao huwa hawalishwi. Lakini mfugaji anatakiwa alishe samaki, arutubishe bwawa mpaka ifikie kipindi cha kuwavua.
Okay. Nashukuru sana. Bila shaka mtazamaji unayefuatilia kipindi hiki umeweza kuelewa nini maana ya ufugaji wa samaki. Na Bwana Hamisi, napenda kurudi kwako tena.
Ndio.
Amka na Badilika kwa muda mrefu imekuwa ikielezea miradi ya namna mbalimbali.
Ndio.
Na bila shaka mtu yeyote anayependa kufanya miradi ya kumtoa katika umaskini anayo nafasi ya kuchagua miradi bora.
Ndio.
Nini hasa kilichokusukuma wewe kuchagua mradi wa samaki ukaacha miradi mingine mingi iliyopo kama greenhouse, ufugaji wa ng'ombe, ufugaji wa kware, ufugaji wa kuku, uyoga na mambo kadha wa kadha, ukaamua kwamba wewe upigane kwenye ufugaji wa samaki? Nini hasa kilikusukuma katika mradi huu? Karibu sana.
Asante sana. Kilichonisukuma katika ufugaji wa samaki, kwanza niona kwamba kama utafanikiwa kuchimba bwawa na ukapata maji uhakika, inakuwa kwamba ni jambo endelevu, sio la muda mfupi.
Sawa.
Kwa hiyo pale nikaona kwamba naweza nikapata chakula bora, alafu vile itakuwa imeniletea kipato cha kujiendeleza kimaisha kiujumla. Hicho ndio kilinivutia sana katika ufugaji wa samaki.
Mtazamaji unayejiunga nasi sasa hivi, unatazama kipindi cha Amka na Badilika. Amka na Badilika, Wake Up and Change, kinachokuijia kupitia Star Television kila siku ya Jumapili kuanzia saa 11:30 mpaka saa 12:30 na kurudiwa kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 9:30 mpaka saa 10:30. Mtazamaji, kama utahitaji DVD za mafunzo mbalimbali ambazo timu ya Amka na Badilika imekuwa ikitoa kupitia kipindi hiki, unaweza ukawasiliana nasi moja kwa moja kupitia namba ya simu unayoiona katika luninga. Tunazo DVD za mafunzo mbalimbali kama kilimo katika greenhouse, ufugaji wa samaki, ufugaji wa nyuki, ufugaji wa ng'ombe, kilimo biashara tunazungumzia kama kilimo cha uyoga, kilimo katika greenhouse, pamoja na mambo mengine kadha wa kadha kama ufugaji wa kware, ufugaji wa kuku chotara na kadhalika. Wasiliana pamoja nasi, nasi tutakuwa tayari kukuhudumia kwa kutumia DVD popote pale ulipo. Mtazamaji, timu yako ya Amka na Badilika inapenda kukujulisha kwamba semina zetu ambazo tumekuwa tukiziendesha katika mikoa mbalimbali Tanzania zimeanza tena. Baada ya kumaliza semina katika jiji la Dar es Salaam, sasa tutakuwa katika jiji la Mwanza siku ya tarehe 8 mwezi wa pili mwaka 2015 katika hoteli ya Gold Crest katika jiji la Mwanza. Semina hiyo itaanza saa 4 asubuhi na itaendelea mpaka saa 2 usiku. Na katika semina hiyo, mtazamaji, tutajifunza mambo mengi ikiwepo kilimo cha kisasa chenye tija katika greenhouse. Pia utapata nafasi ya kujifunza kilimo cha uyoga, ufugaji wa samaki, ufugaji wa kuku chotara, ufugaji wa kware, ufugaji wa nyuki na miradi mingine kadha wa kadha ambayo ina tija kubwa sana katika maisha yako. Kama nia yako ni kuhudhuria katika semina hizi, basi wasiliana na namba inayohusika ya Amka na Badilika ili uweze ukajisajili, manake siku zote nafasi zinakuwa ni chache sana. Karibuni sana watazamaji. Naam, watazamaji, sasa tupate fursa ya pekee ya kuangalia nini timu ya Amka na Badilika ilichokutana nacho ilipotembelea shamba la Bwana Hamisi ambako anaendesha ufugaji wa samaki katika eneo la Vikindu, wilaya ya Mkuranga. Ambatana pamoja nasi na ungana nasi kujionea mwenyewe nini ambacho tulikikuta. Karibu sana mtazamaji.
Sasa nilipohamasika katika ufugaji wa samaki nikaanza kutafuta eneo. Kwa kweli Mungu akanijalia nimepata eneo maeneo ya Vikindu hapa. Nilipopata eneo, kwa sababu eneo langu Mungu amenijalia kwanza kuna maeneo ya kama mwinuko wa maji na maeneo ya bondeni na juu. Sasa maji nikaona kwamba naweza nikapata kiurahisi hapa. Sasa nikasema kwamba kwa sababu inatosha maji, nikaona kwanza process nianze uchimbaji kwa sababu maji niliamini kwamba nitakuwa nayo. Nikachimba bwawa la kwanza, kalimaliza, tukapiga matofali. Matofali tulisukuma wenyewe kwa sababu mchanga tulipata hapa hapa. Baada ya kuchimba tukapata ule mchanga. Kwa hiyo tukaanza kupiga matofali kwa kutumia fundi kwa kibao. Tukaanza ujenzi wa bwawa la kwanza ambalo lina kilomita 8, mita 8 kwa 20 kiupana. Tulivyolimaliza, changamoto sasa ikawa kwenye maji. Maji niliyotegemea, nilitegemea maji ya mfereji, nikakodi pampu, nikatia kwenye bwawa. Kwenye bwawa maji ya kutosha yalikuwa madogo. Nikaona nifanyaje hapo? Nikaanza kuchimba kisima ndoo kwa kutumia maringi ile. Nikamtafuta rafiki yangu, tukaenda kukodi dude moja inaitwa rimu, tukaja kuchimba wenyewe. Tunatengeneza lile rimu kwa kutumia kokoto, changarawe na simenti, tukatengeneza kisima ndoo. Nadhani kisima ndoo sijui mnakifahamu baadhi ya wananchi. Lakini hata hivyo maji vile vile hayakutosha kwa sababu tuliyanyonya kwa kutumia pampu ya kukodi, tukajaza kwenye bwawa, maji yakawa machache. Kwa kweli nikatisha tamaa sana. Lakini kwa sababu bwawa nishachimba, kuliacha siwezi na gharama fulani nishazitumia, nikaona hapana. Sasa nikatafuta rafiki wangu mwingine, nikamwambia nataka kuchimba kisima kile kikubwa ili nipate maji ya uhakika, kwa sababu ufugaji wa samaki lazima uwe na maji ya uhakika. Kweli kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Juma akanisaidia, akaniambia bwana tukakodi mashine ya kuja kuchimba hapa. Tukafuata wachimbaji wale kwa kutumia mashine. Nikachukua tena kwenye mtaji wangu kule, kwa kweli niliumba kidogo, lakini nikachukua hivyo hivyo tu kama milioni 1 na kitu hivi. Tukaja tukachimba, nikatafuta mabomba yale, nilienda mwenyewe kwenye maduka ya jumla, maana kila kitu nilikuwa naenda mwenyewe mguu kwa mguu. Tukaja tukatosa pale, bahati nzuri nikapata maji ya kutosha, maana tulichimba mita 50 hapa. Nilichofanya baada ya kujaza maji na kuchimba bwawa, kwanza nikawafuata wataalamu jinsi ya kuboresha maji kuweka wai. Kwanza nikatia mbolea ili kubadilisha maji kuyapata green. Kweli kakaa kama wiki moja hivi maji yakabadilika. Nikaanza sasa kutafuta vifaranga. Kuna baadhi ya watu wanakuwa na vifaranga, nikaenda kununua vifaranga maeneo ya Kibamba huko. Nilipokuja kupandikiza katika bwawa, samaki wamekuwa. Mwanzo nilikuwa napata changamoto kwa sababu chakula cha mwanzo cha samaki nilinunua huko huko niliponunua vifaranga mwanzo. Lakini sasa kutokana na uchache wa hela na mimi kuona gharama kidogo ilikuwa nimeona imezidi, nikabidi nibuni utengenezaji wa chakula mimi mwenyewe. Kwa hiyo nikapata changamoto, samaki wakawa wanakufa. Walikufa kidogo, lakini nikastuka kwa hilo.
Nikaenda kupata utaalamu zaidi jinsi ya uchanganyaji wa chakula, nikakipata kizuri. Kwa hiyo nikawa naendelea kuwalisha sasa kwa kutumia formula kwangu mwenyewe na saga na kuja nawalisha. Kwa hiyo samaki wakakawa vizuri. Wito wangu wa Tanzania nasema kwamba Mtanzania kama Mtanzania mwenyewe ujitosheleze kwanza, ujitolee. Kwa sababu tukisubiri tu kwamba tuangalie serikali kuu bila wewe mwenyewe kwanza kujichangamsha, kujizoesha, kuwa na mitazamo, kupata taswira kwa watu tofauti, kujifunza kwa watu, kwa kweli tutakuwa hatuendi. Lazima uwe na mwenyewe kwanza na uchangamfu wa kichwa, tujifunze kwa watu. Nadhani fursa ziko nyingi. Nchi yetu nalalamika ajira hakuna, lakini naamini fursa zipo na ajira zipo. Ili hapa ni bwawa la asili. Niliponunua hapa ili shamba, huyu mtu hapa alikuwa analima kilimo cha umwagiliaji. Kwa hiyo haya mabwawa niliyakuta. Visima hivi ninavyo vitatu. Kuna hili, kuna lingine nalo liko pale na lingine liko pale kisima kingine. Baada ya kufeli katika mabwawa yale ya asili, nikapata changamoto, nikaona ngoja nichie kuchimba kisima hichi sasa. Kisima ndoo hichi. Hichi kina kama mita, maana nimeingiza malingi matano hapa. Kina mita kama mita 15 hivi nadhani. Hichi kisima kirefu, baada ya kupata changamoto kufeli katika lile kisima cha ndoo kile, ikabidi sasa ni kwa kweli nilikata tamaa kwa kweli. Maana nilikaa muda sasa nifanyeje nipate maji ya kutosha. Sasa nikatafuta pesa kwa muda kidogo, nilichelewa chelewa kidogo. Lakini nikapata mbinu, nikachezesha michezo kwenye biashara zangu ndogo ndogo huko, nikajifilisi kwenye mtaji kidogo, nikapata hela, nikaanza sasa kutafuta uchimbaji wa kisima hichi kirefu. Hichi kisima kirefu kina mita 50 hapa. Tulivyokichimba hichi kisima kuyapata maji, tukaingiza zile bomba zile za maji. Kwa bahati nzuri Mwenyezi Mungu Bwana ameniruzuku hapa, mimi nimepata maji hapa, yale maji yanatoka yenyewe kama chemchemi bila kutumia pampu. Toka nilivyochimba kinakaribia sasa mwaka huu, maji yanatoka yenyewe tu bila kutumia pampu. Maji yanayotoka ndio kwa kisima kile kirefu nilichozungumza kwamba maji nimepata bahati kwamba natoa maji kama chemchemi, kwa sababu pale natumia kisima kile natoa maji bila kutumia pampu. Kwa nilichofanya nimeunganisha mpira pale katika maji, baada ya kuingiza zile bomba za kisima, nikaingiza mpira huu wa inchi 1.5, nikaingiza pale. Kwa hiyo maji ikafunga kwa kutumia mpira wa gari, maji yanajipress yenyewe, ndio yanakuja yanamiminika hapa. Wananchi wanapata maji hapa bure tu, wanakuja kujichotea kwa sababu sio nikauza maji yanatoka yenyewe tu. Maji mazuri ni mazuri kweli kweli, hayana chumvi hata kidogo. Hili bwawa mnaoliona lina ukubwa upana mita 18, urefu mita 20. Ukijumlisha mita 18 mara 20 unapata lina square mita 360. Bwawa hili tumejenga kwa tofali za bloko hizi za kawaida. Tumefatua hapa matofali 1600 ndio tuliojengea ili bwawa. Tulivyopiga matofali na kutengeneza matofali na ujenzi, tulitumia mifuko ya simenti 150 hapa. Katika mifuko 150, mifuko 50 tulifatua tofali, ndio tukazipata hizo tofali 1600. Mifuko 100 tulijengea hapa. Tumejenga kwa muda kidogo, maana ujenzi wake mpaka kukamilika, kwa sababu tulikuwa tunashiriki wenyewe na kuwasaidia vibarua kidogo na nini, tumetumia kama mwezi mmoja hapa na kitu kama na siku 8 hivi. Tulivyolijenga tukalisakafia kwa cement white. Tulivyolisakafia, kwa sababu unapolijenga bwawa kuna utaratibu wa ujengaji bwawa, lazima upate liwe na slope, yani mwinuko huku kwenye kina kidogo lifike mita 1 kina cha maji, lakini na huku kwenye kina kikubwa tumeweka mita 1.5. Chini tukapiga floor kwa kutumia cement hii ya white ambayo tumetumia hapa simenti mzito kweli kweli, maana tumepata kidogo kama inchi 5 hivi kupata ile floor ili maji yasipitishe. Tukaweka na inlet hii kwa ajili ya kupitisha maji ambayo ndio ile pale. Kwa hiyo lile inasaidia maji kutaka kupunguza na kuzidisha. Maji yanapochafuka unayatoa, alafu naongeza maji mengine. Ili kupata uimara wa bwawa lako lazima kwenye hizi mlalo mwa pembeni uweke waya wa meshi. Kwa hiyo kama sisi hapa tumetumia waya wa meshi 6. Kila pembe humu tumeweka waya mmoja wa meshi ambayo una urefu nadhani kama futi 8 kwa 4. Kwa hiyo waya tunauzungusha humu kwenye kona kila pembe. Alafu na katikati tukaweka kwa kunyosha waya mmoja pande huku na huku. Kwa hiyo tumetumia kama waya meshi ziko 6 hapa. Na kupata hizi kona ilivyokuwa mzuri, alafu kupata mlalo wa bwawa ambao tumepata kule mita 1, huku kwenye kina kirefu mita 1.5.
Na kuweka inlet ile ya kupitishia maji, ambapo kama maji unataka sasa kuyapunguza, kuweka maji mengine safi kwa ajili samaki wao wanapata hewa na maji mazuri kwa wakati wote.